Yes, ni hatari, ni baraa, ni hatari, ni baraa yale ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa kuliko ni kuhusiana na shule moja ambayo inafahamika kama Baobab Secondary School, yani wanafunzi wa high school ambao video zao zinazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nasi kama Story Kitaa tumeweza kutafuta tujue ukweli wa taarifa hizi ambazo zinaendelea kumiminika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Basi moja kwa moja ngoja nianze kujuza kuhusiana na yale ambayo yanazidi kugonga headline mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali mara baada ya video mbalimbali kuweza kutapakaa kwenye mtandao wa X, zamani ukijulikana Twitter, pamoja na mitandao ile ya Instagram, baadhi ya picha zikiweza kurushwa, screenshot pamoja na voice note, bila kusahau ule mtandao wa WhatsApp ambapo huko video zimekuwa zikirushwa kwa njia ya connection, watu wakiweza kujipatia. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na wanafunzi kutoka shule ya Baobab Girls ambao wamekuwa wakiweza kuingizwa katika kashfa nzito ambayo inawakumba. Taarifa kubwa kuhusiana na wanafunzi hao ni kuhusu kwamba mwanafunzi mmoja wa Baobab Girls ambaye alikuwa kideti na mvulana mmoja ambaye walikuwa kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu, basi wamejikuta wakiingia katika kashfa nzito mara baada tu ya kuweza kutokea sintofahamu kwa baadhi ya mambo kadha wa kadha kutokana na matukio ambayo yameweza kutokea. Inaelezwa kwamba wanafunzi wa shule hiyo ya Baobab Girls pamoja na mwanafunzi huyo wa kiume ambao walikuwa wakitoka kimapenzi waliweza kutalafiana kwa muda kidogo, na ndipo mwanaume huyo mmoja kwenda kumapproach binti kutoka Feza School ya jijini Dar es Salaam, jambo ambalo liliweza kupelekea msuguano kidogo kutoka kwa wanafunzi hao, jambo ambalo lilimpelekea binti huyo wa Baobab Girls kwenda kumuonyesha picha ambazo yuko na yule mwanaume kwa mwanafunzi wa Feza Girls, jambo ambalo liliweza kuzua utata kwa yule mwanaume kuweza kupewa feedback na kuweza kupelekea kuweza kuumia kutokana na kitendo ambacho kiliweza kutokea, na ndipo alipoamua moja kwa moja kuweza kuchukua video hizo ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na tukio hilo ambalo linazidi kugonga headline mbalimbali, na kuamua kuweza kuzirusha kwa kuziachia, jambo ambalo hakujali hata yeye kama litaweza kumletea madhara. Kisa ni kisasi kwamba kwa nini achukue video zake akiwa na huyo mwanamke na kwenda kumpelekea mwanamke mwingine. Mwanaume huyo baada ya kufanya hivyo, basi picha hizo zimeweza kwenda viral na kurushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo limeendelea kuleta sitofahamu mbalimbali kwenye hiyo mitandao ya kijamii na baadhi ya mambo mbalimbali yakizidi kuweza kuchukuliwa kwa hisia kubwa. Na taarifa zaidi zinaeleza kwamba sasa uongozi wa shule ya Baobab School, mkuu wa shule ameweza kukanusha akisema kwamba wanafunzi hao ambao wanaonekana kwenye hizo video sio wanafunzi wake. Hivyo basi wao kama Baobab School wanarani vikali kwa wale wote ambao wameendelea kusambaza video hizo. Lakini ukiangalia vizuri, wanafunzi wale ni wanafunzi wa shule na taarifa ambazo zinaelezwa kwamba ni wanafunzi wa Baobab School. Sasa kutokana na hayo ambayo yanazidi kuendelea kuhusiana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi sisi kama Story Kitaa ndio hayo ambayo tumeweza kuyapata.